Mimi kwanza naweza kusema kwamba ni masikitiko makubwa sana kwa sababu ya kwamba hawa viongozi ambao tuwachagua hatuwachagui kwa maslahi yao ama kwenda kujifurahisha wao. Sisi tumewachagua kwa sababu watuwakilishe sisi na watusikize sisi. Leo ni masikitiko makubwa, jambo kama hili kubwa sana na liko waziwazi. Juzi mahakama imesema waziwazi kwamba inawapa haki hawa mashoga kwamba wajiandikishe. Unakuta ya kwamba viongozi wetu wametoa udhuru mwingi, unakuta ya kwamba viongozi wetu wametoa sababu nyingi, lakini utakuta ya kwamba siku ya maslahi yao wataweza kujaza viwanja vingi na watu kuwatumia, kuwaleta hapa, kuwachezesha maviuno. Jambo hili la munkari ambalo ni jambo ambalo lilikuwa watakana walisimamie kwa hali na mali, unakuta wametubwaga sana viongozi wetu, lakini sisi hatufi moyo, tunasema ni muhimu ujumbe ufike. Na kitu ambacho mimi nataka niseme ni kwamba tunashukuru wale baadhi ya viongozi waliokuwa na sisi, kitu ambacho kiko tutasimama. Na katika Mombasa County kuna wabunge 6 ambao ni wa dini ya Kiislamu. Jambo hili watakikana walichukue na walitable katika bunge, ili swala hili kama itakuwa sheria imepoteza mwelekeo irudiwe katika referendum na kurekebisha kitengo hiki cha kusema kwamba mashoga na masago wana haki. Sisi tunavyojua katiba ya Kenya inasema haiwezekani mume kwa mume kuolewa. Leo utakuta ya kwamba mahakama inasema kwamba wana haki zao. Hatujaona shoga ama sago amenyimwa kuingia kwa duka. Hatujaona sago ama shoga amenyimwa kutibiwa katika hospitali. Sasa tunajiuliza, hii ni haki gani wanayotafuta? Hii ni kulazimisha watoto wetu waingie katika klabu hicho, na sisi kama umma wa Pwani, umma wa Kenya, tumelikataa jambo hilo na tunahimiza ya kwamba hakuna vile tutaenda tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mifano iko mingi, tumeona nchi zimeharikishwa kama vile miaka ya nyuma kuharikishwa katika umma wa Nabii Lut. Kwa hivyo sisi twasema ya kwamba mifano mingi tumeiona. Leo Hawaii inachomeka kama karatasi. Tumeona ya kwamba nchi ya Libya mafuriko, tumeona mitetemeko katika nchi za Morocco. Hii ni signal kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutuambia tujihadhari kwa machafu kama haya. Sisi hatuoni ya kwamba ati afadhali tufanye ushoga lakini tushibe. La, sisi twasema afadhali tufe na njaa lakini tusife na harka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa ni misaada kutoka kwa nchi za magharibi, ikiwa ni misaada kutoka nchi ya Amerika, tumesema irudi kwao, na sisi twasema kama wananchi wenye sauti, Rais William Samoei Ruto awe wazi, atuambie msimamo wa serikali ya Kenya kama vile Museveni ameambia ulimwengu msimamo wake. Tusichezeane karata ya kuonesha ya kwamba tunapendekeza upande huu na upande huu. Lazima tuoneshe true color yetu kama Wakenya, na sisi twasema tuna imani kubwa kwamba Rais Ruto kutokana na sauti zetu atatekeleza matakwa ya wananchi wengi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.